Uhali gani mwanafamilia wa Michezo Online TV. Sasa kama ni mara yako ya kwanza, nikukumbushe usisahau kubofya maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video ili ujihakikishie kupata taarifa na update kwa wakati husika na haraka zaidi punde tunapokuwekea taarifa zetu kupitia YouTube channel yetu. Na sasa mwanafamilia, tukiangazia katika anga za michezo baada ya Taifa Stars kufanya vizuri hususan katika michuano ya kufuzu AFCON mwaka 2025, yani 2025. Sasa kumeibuka maoni hususan kwa kila mchezaji mmoja mmoja kwa namna ambavyo ameonyesha uwezo wake dhidi ya michezo ambayo tayari ilishachezwa. Miongoni mwa watu ambao wametoa maoni kuhusiana na mchezaji mmoja mmoja ni pamoja na aliyewahi kuwa kocha wa Young Africans, namzungumzia Papa Mwinyi Zahera, ambaye ametoa maoni yake kuhusiana na baadhi ya wachezaji. Na mmoja ya wachezaji ambao ameonekana kuvutiwa nao ni pamoja na Ibrahim Bacca ambaye ni beki wa Young Africans, pia ni beki wa kikosi cha timu ya Taifa Stars. Na amesema kwamba kuhusiana au baada ya kuwa na uwezo mkubwa au kuonekana kuwa na uwezo mkubwa Ibrahim Bacca hususan katika mchezo ambao ulitamatika dhidi ya Guinea, amesema kwamba Ibrahim Bacca anapoteza muda wake pale Young Africans, wanamcheleweshea muda, wanampotezea muda kutokana na uwezo wake, kwa sababu amesema ya kwamba hivi sasa mchezaji huyo ni rasmi kwenda kujipatia kipato katika soka nje ya Tanzania kwa sababu uwezo wake umeonekana kuwa mkubwa. Hayo ni maoni ya Papa Mwinyi Zahera kuhusiana na mchezaji Ibrahim Bacca baada ya kuonyesha uwezo wa hali ya juu, yani kuonyesha uwezo mkubwa dhidi ya mastreka ambao ni hatari zaidi duniani. Moja ya striker ambaye alihofiwa huenda angeisumbua au aenda angetunyima ndoto za kufuzu AFCON 2025. Ni miongoni mwa striker ambaye anacheza katika Guinea, pia anacheza katika klabu ya Borussia Dortmund. Ni striker ambaye amekuwa na uwezo mkubwa sana mchezaji huyo wa Guinea. Na cha kushangaza ni kwamba pindi walivyocheza na Taifa Stars aliweza kudhibitiwa na mabeki mahiri. Miongoni mwa mabeki ambao walifanya kazi kubwa ni pamoja na Ibrahim Bacca, ambapo alimfanya beki huyo kutokufurukuta na kuweza kuishambulia au kuihatarisha Taifa Stars. Na ndicho ambacho Mwinyi Zahera alikitolea maoni ya kwamba mchezaji huyo ni wakati sahihi sasa kutafuta timu nje ya Tanzania ili iweze kujipatia kipato kupitia uwezo wake ambao alionao, kwa sababu amesema ya kwamba asipoteze muda kama kilichotokea kwa Clement Mzize ambaye timu nyingi zilikuwa zinamhitaji na badala yake aliona ni vyema kusalia katika klabu Young Africans kwa sababu hivyo vilabu vingine hakuwa na.